Moja kati ya habari ambayo imekuwa gumzo mitandaoni kiasi cha kufikia wasanii na watu mbalimbali ikiwemo wadau wa haki za binadamu kutoa michapisho yao kupitia mitandao ya kijamii kukemea na kusikitishwa kile ambacho kimetokea Dodoma juu ya taarifa ya jeshi la polisi kumuhusu binti ambaye hivi karibuni inasemekana alibakwa na kundi la vijana takribani watano. Sasa yapo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa mitandaoni ikiwemo kile ambacho Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum Dr. Dorothy Gwajima kuposti baada ya kudai kwamba ama kusema kwamba watu wengi wamekuwa wakimtagi kupitia akaunti yake ya Instagram. Dr. Dorothy Gwajima ameandika haya yafuatayo: Ndugu wananchi, nimepokea tags nyingi za maoni na maswali kuhusu taarifa iliyotolewa na RPC mkoa wa Dodoma juu ya mwenendo wa shauri la binti wa Yombo. Rejea taarifa za awali. Ndugu wananchi, nimepokea hisia zenu, maoni na maswali yenu ambayo mmeelekeza kwangu. Nimewasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ambaye tayari naye amepokea na anafanyia kazi, hivyo tumpe nafasi, atatoa taarifa yake. Ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa alichofanyiwa binti wa Yombo ni kitu kibaya kisicho cha utu, hivyo anastahili haki yake mapema yote. Ndugu wananchi, na wasii tujipe muda na kuamini kuwa haki itatendeka kwa mujibu wa sheria na itaonekana bayana na sio vinginevyo. Baada ya posti hiyo, Waziri Gwajima kupitia mtandao wake ama Instagram yake pia akaweka taarifa ya jeshi la polisi ambayo imeelezea tukio hilo ya kwamba tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari RPC anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Ni taarifa ambayo ndio imekuwa gumzo na kusababisha watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kuposti ama kukemea ama kuonyesha kusikitishwa na kile ambacho kinaendelea. Mimi naitumika Naba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.